Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, popote pale ulipo ulimwenguni, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naam, ninakuletea ujumbe wa neno la Bwana unaosema yote yawezekana kwa Bwana. Mambo yote yanawezekana kwa Bwana. Nitasoma maandiko kutoka kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura yake ya kwanza na mstari ule wa 33 na kuendelea. Biblia inasema hata ule wa 37. Biblia inasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mstari wa 36, Biblia inasema tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye atachukua mimba, naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake, na mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nimalize mstari wa 38. Biblia inasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Yesu ainuliwe sana. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Kuna mambo kadha wa kadha inawezekana kabisa kwa moyo wako ulikuwa unafikiria ni namna gani yatakavyokuwa katika maisha yako, na ikafika majira ukawa unajiuliza maswali magumu ambayo moyoni mwako ulijua kabisa kupitia maswali kuna mambo hayawezekani kabisa, kwa sababu akili yako namna ya kufanya tafakari, namna ya kuvuta majibu, namna ya kutafuta majibu ilikuwa imejaribu kufanya kwa kila namna, lakini haikuwezekana. Nisikilize, wakati ulipowadia ule mpango wa kimungu wa kumleta mwanaye mpendwa anayeitwa Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata utakaso wa dhambi na sote tumeonekana tuna haki, ni kwa sababu ya yeye kutuhurumia na kututakasa. Wakati wa kuzaliwa kwake, mpango wake ulipoandaliwa, Biblia inasema Mungu alipoketi kule juu mbinguni, kikao kilipomalizika na ye akakubali ya kwamba atumwe yeye kuja duniani, ikabidi ufanyike mpango wa namna gani atakavyokuja. Biblia inasema Mungu akamtuma malaika wa Bwana kutoka juu mbinguni, malaika Gabrieli wa habari njema, akaenda katika mji ambao alikuwa naishi huyu binti aliyekuwa naitwa Mariamu katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Huu mji ndipo mahali ambapo alikuwa anapatikana binti aitwaye Mariamu. Na Mariamu alipopatikana kwenye ule mji, kigezo kilichokuwa kinatafutwa kutoka kwake ni kigezo cha mwanamke ambaye hajawahi kabisa kuguswa na mwanamume. Na wakati kigezo hicho huyu binti aitwaye Mariamu kimekuwako kwake, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia ya kwamba tazama, utachukua mimba naye utamzaa mwana, jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu na Mungu pamoja nasi. Nisikilize nikueleze, wakati Mariamu amesikia hizi habari za kwamba atachukua mimba na atazaa mtoto, jina lake atamwita Emanueli ama jina lake ataitwa Yesu, Mariamu amelizungumza akasema, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mme? Biblia inasema akamwambia, kwa maana uwezo wa nguvu zake aliye juu utakufunika, na wakati umekufunika utapokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu utakapokufunika, manake utunzi wa mimba utaanza kutungwa ndani yako, manake mimba itaanza kutungwa ndani yako. Lakini huyu mwanamke alikuwa hajaelewa vizuri, akawa anasubiri ni nini aone kitatokea kwa maisha yake. Biblia inasema tazama, tazama tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee, na mwezi huu wa sita, mwezi wa sita kwake aliyeitwa Tasa. Nisikilize nikwambie, manake Mungu anaanza kumsaidia atoke katika udhaifu wa kutokuamini kwake, anampeleka kwa rafiki yake Elizabeti aliyekuwa mzee sana, mke yule mama yake na Yohana ambaye alikuwa mzee sana na tumbo lake likawezi kubeba mimba kwa miaka, hata ilipofika miaka 80 na kuendelea, ndipo mimba yake ikatungwa kwa Elizabeti. Biblia inasema huyu mtu alipokuwa anatafakari kwa habari ya Elizabeti kubeba mimba, kwa habari ya Elizabeti kuwa na uzao tena katika hali ya uzee ambayo inawezekana kibinadamu haikutarajiwa. Biblia inazungumza ya kwamba huyu mtu anaitwa Mariamu akasema, iwe kwangu kama vile Bwana alivyokusudia. Nisikilize nikwambie, kuna mambo ambayo Mungu anaweza akafanya neno juu yako, ni kwa sababu ya ule utayari wa kupokea kwako. Huyu mtu akaambiwa, ule mstari wa 37 akasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Alipoambiwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, basi yule Mariamu akaka akatulia. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika wa Bwana akaondoka akaenda zake. Manake aliposikia ya kwamba huyu binti amekubali, akachukua taarifa za kukubali kwake akazirudisha tena kwa mfalme wa falme, ambaye huyo alikuwa amemtuma apeleke habari njema. Mungu angeweza kuvamia mtu yeyote yule ili aweze kutenda miujiza kwake. Anatuma ujumbe ambao unakuwa na ishara ya kutendewa jambo juu ya maisha ya kwako. Utakapokubaliana na huo ujumbe, ndipo mchakato wa kiutendaji unaanza kutenda kazi juu ya maisha ya kwako. Acha Mungu akatende. Nikutie moyo, hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Mwamini Bwana, maana hakuna neno gumu lisilowezekana kwake. Bwana akubariki. Majina yangu ni APOSTLE Ajua Lupembe wa Vuhana. Karibu abudu Mungu pamoja nasi na Bwana akubariki.